Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, tunaweza tukawa ni watu ambao tunalalamika ama tunalaumu kulingana na nyakati ambazo tunapitia. Kumbe katika maisha yetu tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kujifunza kweli, na hiyo kweli ndiyo ambayo itasababisha sisi tuwe huru na sisi tufanikiwe katika maisha yetu. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu mipango ya kuzimu dhidi ya kanisa. Kwa hiyo ukija kuangalia kuna mipango mikubwa sana na kuna ajenda nyingi sana ambazo zinatekelezwa katika kanisa, na watu waliopo katika kanisa hawaelewi kwamba hii ni mipango ya kuzimu. Ila laiti wangekuwa wamejua, wangekuwa makini na akili zao zingekuwa makini sana. Mpango wa kwanza ni kuleta mafundisho ya uongo. Kwa hiyo kwenye kanisa yanapotokea mafundisho ya uongo, na kuja kuangalia makanisa mengi sana yana mafundisho ya uongo, na hayo mafundisho ya uongo kazi yake kubwa ni kuwafunga watu waache wasifahamu kweli, wajue uongo. Ndio maana kwa watu wengine unapokuwa unawaambia ukweli hawataki, wanataka uongo. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini kuwa uongo ndio ukweli. Angalia hiyo. Yaani wao imefika wakati wanaamini kuwa uongo ndio ukweli. Kwa hiyo moja kwa moja ukweli hawataki kuuamini, wanaamini uongo. Na ukiamini uongo hakuna matokeo yoyote ambayo yatatokea katika maisha yako. Yaani tuseme hivi, ukiamini uongo hakuna matokeo chanya yatakayotokea kwenye maisha yako. Bali ukiamini uongo utapata matokeo negative ama matokeo hasi katika maisha yako. Mpango wa pili, kuleta chuki ndani ya kanisa. Ukiangalia kwenye makanisa watu wengi wanajiona wao ni bora, wanachukia watu wengine. Kwa akiona mtu anafanikiwa, anakasirika na anachukia. Na kinachosababisha chukie, huu ni mpango wa shetani, mpango wa kuzimu, kuhakikisha kanisa halisongi mbele. So ya shumu, watu wanachukiana wao kwa wao, hawawezi kujenga hilo kanisa, haliwezi kusimama kwa sababu watu wanachukiana. Kwa hiyo ili watu wajenge na wasimame, lazima uwepo upendo, na ishara mojawapo ya Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Kwa hiyo kama hapo mahali hapana upendo, moja kwa moja Mungu hayupo. Kwa hiyo ili Mungu awepo mahali, ili Mungu akae mahali, ili Mungu aishi mahali, lazima uwepo upendo. Kwa hiyo mtu ambaye ana upendo ndio mtu ambaye ana Mungu. Mpango wa tatu, kuleta dharau. Kuna watumishi wengi sana wanadharau watumishi wengine. Yaani akiwa yeye ni anafundisha ni mtu fulani, anaanza kudharau watu wengine, anaona kama wale wengine wanakosea, yeye ndio anapatia. Kumbe kwenye kanisa kuna huduma tano. Huduma ya kwanza ni walimu, kuna uchungaji, kuna uinjilisti, kuna huduma unabii, na pia kuna huduma ya utume.